Wana Dar es Salaam na watu wote ambao wamesikia kuhusu mkutano wetu, kwa neema ya Mungu tayari tupo Dar es Salaam na tumefika tayari Hossana na tuko tayari kuanza kazi.
Yes.
Hivi leo kazi inaendelea, wenzetu walikuwa wameanza tayari na sisi tutachukua leo kuendelea. Na kumbuka mara ya kwanza nilipokuja tulichunguza kidogo kuhusu acha maji ya muwe, na tukakuja mara ya pili tukatuchunguza kidogo kuhusu acha mafuta ya mwagike.
Mwage. Ndio.
Na nataka tu nimtangazie mtu ya kwamba haijalishi nini unapigana nayo, haijalishi nini inang'ang'ana na maisha yako.
Yes.
Leo ninakuja tu na somo ambayo inasema kila jitu inakosa.
Yes.
Kila jitu ina makosa yake. Kwa hivyo tutaenda kufungua kukujulisha makosa ya jitu ambayo inapigana na wewe, ili kwamba ujue jinsi ya kuishinda kiurahisi.
Yes.
Maana yake kila jitu inaungangana na maisha ya mtu. Kuna mahali Mungu amewekea makosa ili kwamba watu wake wapate ufundi wa kushinda.
Yes.
Na ndio maana Roho Mtakatifu yuko nasi ili kwamba atujulishe, unaona hii shida inayosimama inakosa mahali fulani, mahali fulani, mahali fulani.
Amen.
Ukipata kujua kosa ya jitu unaopigana nayo ni rahisi kuishinda.
Amen.
Bwana akupe neema. Ninajua kila mmoja una kile ambacho unang'ang'ana nacho.
Yes.
Kuna kile ambacho kimekuwa kigumu, hata ukijaribu kuomba unashindwa kama kinasikia. Huu wiki tutatiisha jitu. Bwana awabariki. Mkutano wetu unaendelea jioni leo, tuko kazini. Mahali pote ulipo, ukiona video hii ama ukisikia habari hizi, mwalike mtu mwingine. Walete wagonjwa, walete wenye mahitaji, walete wenye shida.
Yes.
Huyu Mungu hajashindwa na hakuna siku atashindwa.
Yes. Yes.
Nilikuwa nikitazama katika historia yake, hakuna mahali aliwahi kushindwa.
Yes.
Na ukisikia wanakuambia magonjwa fulani yametokezea, ni taarifa za duniani, mbinguni haifiki.
Amen.
Kwa hivyo sisi ambao tunatembea na hizo za mbinguni hatushtushwi na magonjwa.
Amen.
Ukisikia wanakuambia kuna shida fulani imeikumba mahali fulani, ukiulizia hakuna malaika anakuambia hata sisi tumeiona huku, haifiki mbinguni.
Yes.
Kwa hivyo wanaotembea katika roho, kila chochote kinachoitwa shida kina suluhisho.
Amen.
Karibu na Bwana awabariki.